Kijiji cha Nzoia na wanakijiji wake hakika watajuta, maana sio kwa kujoka hugu yala mtume. We misomisondo umebadilikaje hapo? Sofa tumeshuhudia Bikim akimezwa na joka bila huruma. Muda huo Mr. Upara aka Chaumbea akishuhudia na baadaye yeye mwenyewe kakumbana uso kwa uso na joka hilo. So hatujui itakuwaje. Binafsi nimeona jambo fulani hivi. Anyway, ipo hivi. Kama utakumbuka, moja ya maagizo ambayo Snake Boy alipewa juu ya kupata nguvu ni kupiga kelele, si ndio? Na tumeona mara kadhaa akiwa anapiga kelele, ikiwa ni miongoni mwa moja kati ya mazoezi ambalo ilibidi alifanye mara kwa mara ili apate nguvu za kubadilika kuwa nyoka. Pia tukashuhudia kuona akikaribia kubadilika kuwa joka. Sasa hoja yangu ya msingi ipo hapa. Kupitia kelele ambayo Snake Boy kaichapa baada ya kumwagiwa maji ambayo Bikim alikuwa nayo na kapewa na Mwakatobe, inawezekana maji hayo ndiyo chanzo za kelele ambazo zilikuwa zinahitajika ili abadilike na kuwa joka, si ndio? So hatimaye ile nia ya kupata nguvu na dhamira yake imefika, si ndio? Na ni kweli kapiga kelele kali na kubadilika kuwa joka. Hivyo kupitia jambo hili nadhani next episode itaonekana kuwa Bikim ndiye kasababisha Snake Boy apate nguvu. Sasa kizaazaa kinakuja kwa wasaliti. Japo rangi ya joka ambalo Snake Boy alitakiwa kubadilika hatujui kama ni hili kuwa jeusi, maana joka hili ambalo limetokea hapa ndio lile ambalo mwanzo baada ya mtukufu Malkia kumshika au kumgusa na mchanga ndilo lilitokea. Na ukiangalia joka ambalo limekuwa likionekana usoni mwa Snake Boy lina rangi ya kijani. Je, hili jeusi ni joka gani? Bado kuna kizaazaa hapa tujui. Well, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza. Prediction ya review ya pili, kuna uwezekano wa kesi kubwa kumkuta Kakoso na Bindilo pamoja na mlinzi endapo taarifa zikavuma kuwa kijana nyoka kapotea katika mazingira ya kutatanisha, na mara ya mwisho wahusika ndio hao ambao walionekana kuwa naye, na shahidi pekee ambaye anajua kuwa ni nini ambacho kimemkuta Snake Boy ni Kipara. Je, kutokana na jambo ambalo limemkuta Mr. Kipara, sina hakika kama ataupeleka umbea huo kwa Kakoso na Bindilo, na endapo ataupeleka sijui itakuwaje, maana mtu pekee ambaye anajua namna ya kulitatua tatizo hilo ameshawekwa kwenye chupa ndani ya hii himaya nyingine. Je, vipi kama Mr. Kipara akamezwa na joka hilo? Nani atakuwa shahidi wa tukio ambalo limetokea huku porini? Prediction review ya tatu. Kupitia tukio la Kim kuweza kumweleza ukweli Clam Vevo kwa maana Snake Boy juu ya kutojiongeza kutokana na ukaribu wa matukio kadhaa ambayo amewahi kuyaonesha hapo awali yaliyojawa na dalili za dhati za kumpenda Snake Boy, lakini mwamba akawa mgumu kinyama. So Kim anaweza kumwacha Snake Boy na kukata mstari wa hisia na kutomwamini hata kama alimkataa binti yule mbele ya mlinzi muda wa usiku. Mfano hapa mwishoni Kim hajaonekana kumfurahia Snake Boy, kanuna balaa. Hii ni ishara ya kuwa Kim amekata tamaa jamani. Anyway, nimeumia. Ila nina jambo hapa. Mimi binafsi naona kama Kim ni mwanamke ambaye yupo sahihi kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu hawezi kusema kwa kinywa chake kuwa anampenda Snake Boy. Kwa tafsiri hiyo hapaswi kulaumiwa kabisa. Ila kwa dunia ya leo, naomba mseme wenyewe, mnaonaje hili la Kim kumwambia unashindwa kujiongeza? Je, angemwambia anampenda, wewe ungeona ni sawa au vipi? Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya mambo ambayo huenda yanatarajiwa kutokea katika next episode. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapa kipaumbele pacha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kufanya ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Clam Vevo mjini YouTube ili usipotee katika njia hii ya prediction review yetu ambayo inahusika na kukupatia review za series mbali mbali.
Bila ya kufanya hivyo, unaweza jikuta unajiuliza mwenyewe swali kwamba hivi Misso Misondo umepigaje hapo? In fact, ukiitizama vyema kule kwenye akaunti ya Clam Vevo ukaja hapa utaelewa kwa ufasaha na kwa kina zaidi. Thus, wale ambao tupo nao sambamba wanaelewa vyema sana. Maneno mengi huvunja mfupa. Sasa tuende kazi. Prediction review ya 4, tumeshuhudia mimba ya mtukufu Malkia ikimchanganya sana na kuleta vituko vya hapa na pale. Binafsi nimecheka sana, na ni kweli kwamba mimba huwa na usumbufu, ila kwa mtukufu Malkia mimba yake inamfanya atuchekeshe bana. Well, tuachane na hayo. Point yangu ni kwamba tayari baadhi ya wanakijiji wa Nzoia pamoja na vijakazi wa mtukufu Malkia wameshagundua kwamba mimba ambayo mtukufu Malkia hapo nayo siyo ya kawaida. Je, kulijua jambo hili hakuna hatari kwao? Kwa mfano, Kamkono amegeuzwa kuwa bubu. Je, hawa waliopeana umbea watakuwa salama au vipi? Mimi nice next episode moto tawaka juu yao. Then tukijongea kwenye matukio ambayo nimeyapenda ni kama yafuatayo. Cha kwanza, nimependa jinsi ambavyo Snake Boy alivyomjoboa mrembo wa kijiji kwa ishara ya kuwa hamtaki. Kwa kuwa hamfai. Hii ni ishara ya kwamba Snake Boy anampenda Kim na huenda alikuwa anachelewa kumwambia Kim ya kuwa anampenda ili kumchunguza tabia, la sivyo tungeshuhudia Snake Boy anaenda kuivunja amri ya 6 usiku wa leo. Hey, ungekuwa mrefu sana. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo Bikim alivyomezwa na joka, na hii ndiyo dawa ya msaliti. Kalijifanya kanalia na kutuaminisha kuwa alikuwa na hasira, kumbe kasaliti. Sasa kapo tumboni kama kanaweza kuchapa umbea, kaendelee tuone huko huko ndani. Jambo la tatu, nimependa jinsi ambavyo mimba ya mtukufu Malkia inavyomsumbua. In fact ni kwamba kwa jinsi ambavyo anafanya ni staili fulani ya comedy. Huenda mtoto atakayezaliwa asiwe na sifa za kuwa chief, maana sio kwa comedy hii, na chief hastahili kuwa mchekeshaji, inabidi awe seriously kama marehemu Magufuli RIP. So scene zake zimefanya nipate kucheka, maana sio kwa kisirani ambacho anakionyesha mbele ya vijakazi wao. So far sijapenda jinsi ambavyo Makatobe alivyomgeuza bubu Mkamkono. Mimi naingoja siku yake ya hukumu, Makatobe atajuta wallahi tena. Usaliti ambao Bikim anauonesha kwa Kakoso na Bindilo sijafurahishwa nao, na kama mtakuwa mnakumbuka previous review nilisema mguu wa Bikim kwa Makatobe hauna nia njema, hatimaye kamezwa na joka. Vile vile sijapenda chief huyu wa kijiji cha jirani na Nzoia kutoa adhabu kali ingali kaambiwa ukweli. Hakika atakuja kulia kwa uchungu mzito sana siku akigundua ukweli ambao ulikuwa ukisemwa ndio ambao aliufanya kuwa adhabu. Finally, series ni ya moto sana na tatizo la muda limeongezwa. Sasa najua watu wataomba tena ifike hadi dakika 50, maana nawajua mashabiki wetu hudai chema kiwe kikubwa ama kirefu zaidi. Well, eneo la comments lipo wazi, niambie kipi kimekuvutia katika episode review ya series hii ya Snake Boy, and nijuze pia kuhusu mambo ambayo umeyapenda na yale ambayo hujayapenda unaweza niambia pia. Nipo hapa kwa kujibu swali panapobidi, pamoja na kulike comment yako, bila kusahau kuweka alama ya love ili kuonyesha kwamba tupo pamoja katika series na review mbalimbali. Jambo la kuzingatia ni kuandika comments ama ujumbe ambao hauvunji maadili ya lugha ya Kiswahili. Bila ya hivyo comments mbaya mimi huwa naifuta mara moja ili kuepusha familia mbaya ambayo haitakuwa na mvuto. Karibu sana Kibox Media, see you until the next time. Ciao.